Karibu sana mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Updates, na leo tuende huko nchini Israel ambako taarifa zinaelezwa kuwa Marekani, Israel na Misri zimekubaliana kusitisha mapigano kusini mwa Gaza ili kuwiana na kufunguliwa tena kwa kivuko cha mpaka wa Rafah, huku muda halisi ukiwa bado haujawekwa wazi. Mkuu wa ofisi ya vyombo vya habari vya Hamas anasema hawana taarifa kuhusu makubaliano ya kusitisha vita kwa sababu ya kibinadamu yaliyokubaliwa kusini mwa Gaza. Vyanzo viwili vya usalama vya Misri vimeliambia shirika la habari Reuters kwamba usitishaji vita kusini mwa Gaza utaendelea kwa saa kadhaa, ingawa hawajaweka wazi kuhusu muda halisi. Lakini taarifa zinadai kuwa ufunguzi wa kivuko hicho utafanyika leo Jumatatu Oktoba 16, 2023, na bado mpaka haijathibitisha kama tayari kimefunguliwa. Hii ni kuhusiana na sababu za kibinadamu ambazo zimetajwa kuharibu miundombinu, lakini pia kusitisha kwa huduma za kijamii. Sasa watu wengi watapoteza maisha ikiwamo kama vita hii haitasimama, ikiwemo wanawake, watoto, wazee, vijana, maelfu ya watu walioko mahospitalini basi hawatapata afueni. Ndio maana Israel, Misri pamoja na Marekani wamekubaliana kusitisha mapigano huko kusini mwa Gaza ili mradi tu kuhakikisha kwamba jamii na wadau ambao wameshaathirika na vita hiyo basi watapata afueni au afadhali kuhusiana na madhara ambayo yalikwisha kutokea. Hii ni kutokana na zuio ambalo liliwekwa kuzuia kuto kupitisha kwa aina yoyote ya mafuta, chakula au kitu chochote kutoka njia ya Misri. Lakini hii imekuwa ni kama taarifa njema kwa wakazi hao kutokana na Marekani na Israel na Misri kufikia makubaliano na maelewano ya kuruhusu kusitisha mapigano ili kuruhusu zile huduma za kijamii ili kuwasaidia watu. Sasa nini maoni yako kuhusiana na jambo hili ambalo wamekubaliana kati ya nchi hizo tatu ili kuleta zile sababu za kibinadamu kwa watu hawa? Na mimi ni Latifa Leonard Wakita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOTmedia.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.